Kuja kule na sitaki tu limit. Nikipeana mifano isi haimaanishi to limit our definitions ya dhambi hadi hapo tu. Kila kitu ambacho unakitenda ambacho hakiambatani na utakatifu wa Mungu, hata fikra mbaya tu, na kuambia kwanza, hata ile dhambi ambayo imejificha moyoni ndiyo mbaya zaidi kuliko ile dhambi ambayo inajionyesha. Sababu Mungu anasema kwamba yeye ako after the heart. Yeye ana target moyo wako. Hatarget. Unajua kwanza Yesu alisema hii, unajua hawa wafuasi wa Farisayo walikuwa wamegeuza hii sheria ya Mungu iwe ni kama ni kwa kitu ambayo ni kitu ya kuona tu, kitu ambayo ya kuona tu. Ndio maana sasa wakawa ile mambo sasa atikuwa na kwamba wanatembea na makanzu marefu marefu wakienda katika kufast, wanafast ile kila mtu ajue kwamba anafast. Katika kuomba, anakuja kuomba ili kila mtu ajue, oh, mimi ni mtu wa kuomba mimi. Ana muwe Yesu akawaambia huyo ashapata ile reward anatafuta, ashapata. Kwa sababu huyo hatafuti reward ya Mungu, anatafuta reward ya wanaume. Anataka watu waone kwamba oh, mimi ni mtu wa maombi. Oh, mimi ni mtu wa kanisa. Oh, mimi ni mtu huwa nafunga. Na utaona kuna dini nyingi sana zimepotoka katika hiyo njia ya Kifarisayo. Watu wanatenda mambo ya nje nje, mambo ya kuonekana, mambo ya kuambia watu, oh, mimi ni mtu wa dini mimi. Mimi naomba mara 7 kwa siku mimi. Mimi nina bow down mbele ya Mungu mara 20 kwa mwezi. Nitazame mimi, mimi mtu wa dini mimi. Lakini roho chafu na anapenda hiyo uchafu. Hiyo roho chafu si ati inamhuzunisha. Hiyo roho chafu ni kitu anapenda. Yeye ni mlaghai. Yeye anatesa wengine. Yeye ni wa kutusi wengine. Na hiyo mambo yote haimletei hata huzuni kwa moyo. Haoni hata haja ya kupigana na hizo tabia. Yeye anasema, oh, mimi huwa naomba mara 7 kwa siku. Mimi huwa natembea nikirozari rozari hivi asubuhi hadi jioni. Mimi ni mtu wa Mungu mimi. Mambo ya kuonekana na binadamu, lakini roho chafu. Roho chafu. Na anasema yeye ni mtu wa Mungu. Kwa mtu wa Mungu kweli? Hakika ashapata reward yake. Hivyo ndo Mungu anasema. Huyu anatafuta reward kutoka kwa binadamu. Hakika binadamu washampea hiyo reward. Wamemwita shehe. Wamemwita, oh, huyu ndio ule mtu wa kwenda kumuuliza maswali huyu. Lakini mbele ya Mungu, Mungu anamuona kama kinyesi. Tazama, tuko mstari wa 5. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu